Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Kipindi hiki huandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA na kurushwa hapa hapa TBC1 siku ya Ijumaa saa 3:30 usiku. Lengo la kipindi hiki ni kukuhabarisha kuhusu elimu na mafunzo ya ufundi stadi, ubunifu wa teknolojia na umuhimu wake katika maisha ya kila siku. Katika kipindi hiki pia tutaelezea huduma zitolewazo na VETA, zikiwemo fursa za mafunzo katika vyuo vya VETA kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini. Mtazamaji, katika kipindi cha leo tutaangazia mafunzo katika fani ya ufundi bomba. Kozi hii hutolewa katika vyuo mbalimbali vya VETA hapa nchini, na siku ya leo tutaangazia namna mafunzo haya yanavyotolewa chuo cha VETA Dodoma, pamoja na wahitimu wa fani hiyo walioajiriwa katika Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira DUWASA. Msimulizi wako ni mimi Esther Mdoe. Tuambatane kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu. Maji ni muhimu kwa maisha ya kudumisha mazingira na yanatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Maji yanagusa nyanja zote za maisha, ikiwemo nyumbani, kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, wanyamapori, nishati, michezo na burudani na shughuli nyingine za kiuchumi na kijamii. Hali ya upatikanaji wa maji nchini kwa sasa imeendelea kuimarika siku hadi siku. Serikali inaendelea kuwekeza katika uzalishaji na usambazaji wa maji mjini na vijijini ili kukidhi mahitaji mbalimbali ikiwemo matumizi ya nyumbani pamoja na yale yanayogusa shughuli za kiuchumi. Ni wazi kuwa kupanuka na kushamiri kwa miradi mbalimbali ya kuongeza upatikanaji na usambazaji wa maji kunaongeza mahitaji ya mafundi wenye ujuzi kwa ajili ya uunganishaji, usambazaji na matengenezo ya miundombinu ya maji. Shughuli za ujenzi zinazofanyika kila kona ya nchi nazo zinahitaji mafundi bomba mahiri kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya maji. Kwa kuzingatia hilo, VETA kupitia vyuo vyake vilivyosambaa nchi nzima imeendelea kutoa mafunzo katika fani ya ufundi bomba maarufu kama plumbing kwa lengo la kuzalisha mafundi bomba mahiri na wa kutosha ili kuwafikia watu wengi zaidi. Fani hii inatolewa katika vyuo vingi vya VETA hapa nchini kwa kozi ya muda mrefu na kwa kozi ya muda mfupi, na wanafunzi wanaohitimu katika fani hii wanakuwa na uwezo wa kujiajiri au kuajiriwa katika taasisi mbalimbali zinazohusika na uzalishaji na usambazaji wa maji. Mtazamaji, leo hii utajionea mafunzo hayo yanayotolewa kwa vitendo katika chuo cha VETA Dodoma. Deodatus Orota ni mkuu wa chuo hicho.
Moja kati ya fani pendwa na ambayo ina mchango mkubwa kwanza kwa taifa lakini pia na kwa vijana wenyewe kujiajiri ni hiyo fani ya ufundi bomba. Utafahamu tangu maelekezo ya serikali ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya serikali, kumekuwa na maendeleo makubwa sana ya ofisi mbalimbali za serikali, majengo, lakini pia na watu mmoja mmoja. Hiyo inapelekea kuongezeka kwa kazi mbalimbali za kimajenzi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ofisi, lakini pia na ofisi hizo zinahitaji mafundi artisans kwa ajili ya kuweza kusimika mabomba na mifumo mbalimbali ya maji taka. Ninachelea kuwaomba wazazi kukitumia chuo cha mkoa cha VETA Dodoma kama fursa adhimu kwa vijana wao kuweza kuja kujifunza mafunzo kwa vitendo kwa ajili ya vijana wao kuweza kupata ujuzi. Tuna mashirikiano na wadau wetu kama DUWASA ambao kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi kwanza kutoa nafasi kwa vijana wetu kufanya mafunzo kwa vitendo, lakini pia na wao wenyewe kuwaajiri moja kwa moja kama moja kati ya nguzo au nguvu kazi yao kwenye utendaji kazi wao.
Mwalimu wa fani ya ufundi bomba Warioba Mustafa kutoka chuo cha VETA Dodoma anaeleza namna anavyoandaa wataalamu wa fani ya ufundi bomba.
Moja ya fani ambazo ni za kipekee ni fani ya ufundi bomba. Fani ya ufundi bomba haibagui. Fani ya ufundi bomba haina uchoyo, haina matabaka. Fani ya ufundi bomba inachagua, yani sifa yake kubwa ni moja tu. Cha kwanza, mwanafunzi au mtu anahitaji kusoma fani ya ufundi bomba awe anajitambue, awe na akili timamu. Swala la vigezo vya elimu kwa fundi bomba sio kigezo sana, kwa maana kwamba hii fani inaanza kuchukua watu wenye elimu kuanzia darasa la 7 na kuendelea. Na kwa sababu ya masomo au nature ya mafunzo yalivyo, wote hao na umahiri wa walimu wanakop na wanafanya vizuri sana na wanatoka wakiwa ni mafundi waliokamilika. Kwa kifupi, fani ya ufundi bomba ni fani rahisi na ni fani pendwa. Na ukiangalia kadri miaka inavyozidi kwenda, kwa kweli mwitikio katika ufundi ni mkubwa sana, hasa kwenye fani hii. Na ukiangalia siku zinavyozidi kusogea, ile enrollment ya jinsia, fani ya ufundi bomba ni fani inayopendwa sana na jinsia zote mbili. Na ukiangalia hata kwa sasa hivi tu kwa takwimu fupi, waliokwisha ripoti kati ya 36 wa kike ni 20, wa kiume ni 16. Kwa hiyo ni fani ambayo haina ubaguzi.
Suala la upatikanaji wa ajira limekuwa changamoto katika jamii yetu, lakini hapa Mwalimu Warioba anaweka bayana kuhusu urahisi wa kupata ajira kwa wahitimu wa fani hiyo.
Vile vile katika fani hii fursa za ajira ni nyingi sana sana, kwa maana kwamba tunapozungumzia katika fursa za ajira kuna ajira rasmi na ajira zisizo rasmi. Kwenye ufundi, hasa katika fani ya ufundi bomba, kwetu sisi VETA Dodoma, tunapompokea mwanafunzi, achilia mbali yote atakayofanyika, ila sisi kauli mbiu yetu ya VETA Dodoma katika fani ya ufundi bomba ni kwamba mwanafunzi anafundishwa miezi 6 tu. Ile ya kwanza ni lazima awe tayari ameshapunguzia mzazi mzigo wa mambo ya nauli, mambo ya vitu gani, tunakuwa tumemalizana. Kwa hiyo miezi 6 tu ya kwanza, hiyo miezi mingine ni kuendelea kukomaza ufundi. Hiyo ndio falsafa na kauli mbiu ya VETA Dodoma katika kitengo cha bomba.
Mwalimu Warioba anatueleza namna ambavyo wanafunzi wa fani hiyo wanavyotumia muda wao ziada katika kujiimarisha zaidi kwa vitendo, wakishirikiana na kampuni za ujenzi na mamlaka za maji hapa nchini.
Yaani katika vitu ambavyo cha kwanza hata hao wenyewe hapa ni mashahidi. Yaani ile kuanzia day one, cha kwanza niliwaeleza kwamba katika ufundi kinachohitajika ni commitment. Commitment na uaminifu na uadilifu pia. Na niliwaambia katika kujifunza darasani kunaweza kusitoshe, lakini vile vile unaweza ukafanya urafiki na mafundi wengine waliokwisha maliza. Kwa mfano, tuna siku za weekend. Siku za weekend mwanafunzi anaweza akajoin na wale mafundi wengine, na kupitia huko tayari hizo ndizo channel za yeye mwenyewe huyu mwanafunzi, jina linaanza kukua. Kwa hiyo anajifunza kule kama siku za weekend, lakini anapokuja huku anakomazwa zaidi. Lakini kingine tunachokifanya kwa ajili ya wanafunzi wetu ni kuwatengenezea mazingira. Tuna uhusiano mzuri sana na makampuni mbalimbali ya ujenzi, makampuni mbalimbali ya ujenzi, lakini pia na mamlaka za maji kwa Dodoma hapa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunawatouch katika ile internship, na mpaka tunavyoongea hivi kuna wanafunzi ambao waliomaliza mwaka jana kwa maana ya level 2 wako Tanga. Tulishare na waziri mmoja wa maji yupo, tuliwatouch kule, wapo huko. Kwa hiyo tuna uhusiano mzuri sana na hizi kampuni zio za binafsi, lakini pia katika asasi za serikali.
Fani ya ufundi bomba inatazamwa kama fani ngumu kiutendaji kwa jinsia ya kike, kwani inahusisha kuchimba mifereji, kukata bomba kwa kutumia msumeno au mashine mbalimbali.
Hata hivyo, Lucia Hezroni ni mwanafunzi wa fani ya ufundi bomba chuo cha VETA Dodoma ngazi ya kwanza. Yeye ana mtazamo tofauti.
Nimevutiwa na fani hii kwa sababu ni fani ambayo unaweza kujiendesha mwenyewe katika maisha bila kutegemea kitu chochote. Unaweza ukajiendesha katika kujiajiri wewe mwenyewe au pale unapoajiriwa nako pia unaweza ukaendesha maisha yako. Hii fani inaweza kufanywa na mtu yoyote yule, haichagui jinsia, mwanamke na mwanaume anaweza kafanya hii fani kwa sababu ni rahisi kujifunza, pia katika ajira iko vizuri. Nawahamasisha wasichana wenzangu ambao mnaweza mkafikiria kwamba fani ya ufundi bomba ni fani ambayo ni ngumu na ni fani ambayo inategemea wanaume kuifanya. Hii fani sio ngumu kwa sababu ni fani ambayo unaweza ukajifunza na ukaelewa. Kwa sababu hapa VETA Dodoma tuna walimu ambao ni wazuri, ambao wakiingia katika kipindi kukufundisha, ukiweka nia katika kujifunza, unafundishwa vizuri na unaweza ukaelewa vizuri. Na katika kufanya practice, ukiwa unajifunza kwa ukaribu, kama huelewi swali unauliza, hivyo hiyo ni namna ya kuweza kujiendesha vizuri katika masomo yako na kuyafikia malengo.
Kipindi cha Ujuzi ni Maisha hakikuishia chuo cha VETA Dodoma. Tumebisha hodi katika ofisi za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma, yaani DUWASA, na kukutana na meneja rasilimali watu Abdul Mbimbi ambaye anazungumzia utendaji kazi wa wahitimu wa fani ya ufundi bomba kutoka vyuo mbalimbali vya VETA hapa nchini ambao wameajiriwa DUWASA.
Kuhusiana na utendaji kazi wa mafundi bomba ambao tumeajiri hapa, utendaji kazi wao ni mzuri, wanajituma, na sehemu ambazo zinazotokea changamoto kuna maunganisho mapya wanashughulikia. Sehemu nyingine ambazo zinatokea changamoto ya leakage, ambayo mabomba yamepasuka, wanasaidiana na mainjinia kwa ajili ya tena wanarekebisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo wanajituma na wanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Mafundi bomba sehemu ambayo inategemewa ni VETA katika kushughulikia huduma za maji tuseme kwa Tanzania. Sehemu nyingine sio rahisi kuweza kumpata fundi bomba, anaaminika kutoka fundi bomba ambaye atakuwa amesomea VETA.
Pia tuliweza kujionea uhalisia wa utendaji kazi wa wahitimu wa fani ya ufundi bomba walioajiriwa na DUWASA. Makubi naye ni mhitimu wa fani ya ufundi bomba chuo cha VETA Shinyanga aliyeajiriwa DUWASA. Anasema unaposoma VETA una machaguo mawili, aidha kujiajiri mwenyewe au kuajiriwa.
Unapoenda kusoma VETA sio kwamba unategemea kwamba utaajiriwa tu, kwa sababu VETA unaweza ukajiajiri kwa kulingana na fani uliyoisomea, sasa mtaani. Tofauti na kozi zingine ambazo kitu kingine unaweza kukisomea, asilimia kubwa unaweza kutegemea kufanyaje, kuajiriwa, lakini VETA unaweza ukajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo utendaji kazi wako wa kujituma kunaweza kusababisha ukapata watu wengi wakakuamini ili kusudi uingize kipato kabla hujapata ajira serikalini au kampuni lolote lile. Kwa hiyo ndio faida ya kwanza ukienda kusoma VETA. Cha kwanza unaweza ukajiajiri au ukaajiriwa.
Kwa kutambua umuhimu wa ujuzi kwa watumishi wake, DUWASA hutoa ufadhili wa kujifunza ufundi stadi ili kuimarika na kuwa mahiri zaidi. Yasinta Milanzi ni miongoni mwa watumishi wa DUWASA walionufaika na ufadhili wa taasisi yake kujifunza ufundi stadi chuo cha VETA Dodoma.
Ilikuwa ni mwaka juzi tukapata udhamini wa kusomeshwa pale VETA kwa fani ya plumbing. Kwa nilikuwa mimi na wenzangu ambao tulikuwa tunazidi 20, Ambao tulikuwa bado hatujasoma fani ya plumbing. Kwa hiyo tukapata huo udhamini, tuka pale VETA, tukasoma pale kwa na program, kwa sababu ya sisi ni watumishi, tulikuwa na program pale ya kusoma kuanzia baada ya muda wa kazi. Tuliomba tusome kuanzia saa 9:30 mpaka saa 1:30. Tukasoma pale kwa muda wa mwaka mzima. Kwa tulikuwa tunaingia kazini kama kawaida asubuhi, ifika hiyo saa 9 tunaingia darasani tunasoma mpaka saa 1:30 jioni. Mimi sijaichukulia kama ni ngumu kwa sababu nimeshaizoea, yaani naona tu ni fani rahisi, na napenda kuwaambia wanawake wengi waendelee kujiunga, wasome fani ya plumbing. Ni nzuri. Yaani ni nzuri wala haina changamoto yoyote. Ukiamua mwenyewe kujitolea kuisoma hiyo fani unaisoma, haina changamoto yoyote. Mimi sioni kama kuna changamoto yoyote.
Ahmed Nkiko, mwajiriwa wa DUWASA, naye ni mnufaika wa mafunzo ya ufundi bomba kutoka chuo cha VETA Dodoma. Anasema mafunzo hayo yamemsaidia kwani kwa sasa kazi zinaenda vizuri ikilinganishwa na awali kabla ya kupata mafunzo hayo.
Kwa sasa naweza kusema nimefiti kwa sababu ndio elimu ilikuwa inahitajika. Maana VETA ni muhimu sana kwa mambo ambayo niliyojifunza VETA. Kwa sasa hivi kazi yangu na kitengo nilichohamishiwa naona ni rahisi sana. Rahisi sana na kazi zinaenda vizuri, mafunzo ni mazuri sana, na ambavyo tulikuwa tuna uwezo wa kukata maji mwanzo ilikuwa local, lakini kwa mafunzo tuliopewa sasa hivi tunaweza tukakata maji vizuri zaidi na tukampa huduma, kwa sababu wanatoa elimu pia ya mafunzo ya matengenezo na mafunzo ya uelewa kwa niaba ya wateja ambao tunaenda kuhudumia. Kwa hiyo elimu waliotupa vyote tumeweza kuviface na kuwahudumia wateja vizuri. Na kwa 99% nimeona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo labda nilikuwa navifanya tofauti, lakini kwa elimu niliyoipata vimekuwa vipo sahihi zaidi ambavyo VETA wamenipatia. Kwa hiyo kwa sasa hivi naendelea vizuri na kazi inaenda vizuri kulingana na elimu niliyoipata VETA.
Ni nini maoni ya wananchi kuhusu mafunzo ya ufundi stadi? Hebu tumsikilize mmoja wa wananchi.
Tofauti ni mkubwa sana katika mafundi waliosoma VETA na mafundi wa mitaani, kwa sababu elimu wanayopata VETA ni elimu kubwa sana. Kwa inawasaidia pia kuangalia usomaji wa mita na kwa ufundi bomba wa namna nyingine ile, kwa sababu ni elimu ambayo wanaipata ambayo inawasaidia wao na sisi pia huko mtaani. Kwa sababu hata wakija mtaani wanatuhamasisha hata sisi wenyewe kwamba wewe kama ulifikia level fulani una uwezo pia kwenda VETA kusomea ufundi bomba na fani mbalimbali pale VETA kwa ajili ya kujiendeleza katika maisha yako. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo wanatupatia sisi hapa mtaani, pia tunalifanyia kazi na sisi tunatamani sana, na tumetoa vijana wetu wengi, tumewapeleka VETA, wamesoma, wamefanikiwa. Mkuta mtoto amefika form 4 anahisi kwamba kafeli maisha, kumbe hapana, kuna fani ambazo nitakuwa afanye ili kwa ajili ya kujikwamua na maisha ya baadaye. Kwa hiyo wanakwenda VETA wanafanya vizuri, Mungu anawasaidia, ndivyo wanapata ajira, nchi inakuwa salama. Pia tunamshukuru Rais kwa sababu tunatoa shukrani kwake pia, kwa sababu tukiangalia katika nchi yetu hii, katika wilaya, kata, vyuo vya VETA vinajengwa vingi ambavyo vinaweza vikawasaidia Watanzania wa hali ya chini kwa ajili ya kujipatia elimu yao na mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo pia Rais pia anafanya kazi kubwa mno. Kwa hiyo tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki kwa sababu anatoa fursa nyingi sana katika nchi hii kwa ajili ya Watanzania kuitumia. Na tunashukuru Mungu, wa Tanzania tunalipokea vizuri. Tunamshukuru sana kwa sababu ametangaza vyuo vingi vya VETA vimejengwa wilayani, mikoani, sehemu mbalimbali sana vimejengwa. Kwa hiyo Watanzania wa hali ya chini wale ambao wanahisi kwamba tumefeli maisha, tunakwenda kujipatia fani nzuri, tunafanya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mtazamaji, VETA ni familia ya wabunifu. VETA huibua na kukuza wabunifu. Na kama ilivyo ada katika vipindi vyetu, huwa tunakuonesha ubunifu mbalimbali wa walimu, wanafunzi na wahitimu wa VETA. Leo kwenye karakana ya mbunifu, tunakuletea Mwalimu Ali Isa wa fani ya maabara, aliyebuni mbolea na madawa mbalimbali kwa kushirikiana na wanafunzi. Karibu ujionee.
Fani ya maabara inatolewa kwa upande wa VETA tuna vyuo vinne. Tuna chuo cha VETA Dar es Salaam, chuo cha VETA Mtwara, chuo cha VETA Pwani pamoja na chuo cha VETA Manyara. Fani hii ya maabara inalenga hasa kwenda kutoa mafunzo ya kimaabara kwa wanafunzi ili kuweza kuwajengea uzoefu na umahiri katika utoaji wa huduma, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za kimaabara, lakini vile vile kwenda kupima na kuangalia kama bidhaa mbalimbali zinazozalishwa sehemu mbalimbali zinakuwa zimekidhi ubora na viwango unaotakiwa ili kuweza kutumika katika jamii. Na fani hii ya maabara inatolewa kwa miundo miwili. Kwa upande wetu wa VETA tuna muundo wa kwanza ni muundo wa muda mrefu au kozi za muda mrefu, lakini vile vile tuna kozi za muda mfupi. Muda mrefu ni miaka 2 mpaka 3 na muda mfupi ni miezi 4. Lakini vile vile ndani ya muda huu mrefu na muda mfupi mwanafunzi akimaliza anakuwa yuko competent, maana yake anaweza akaajirika popote popote pale, inakuwa ni kwenye mashirika ya umma au yale ambayo ni ya binafsi. Lakini vile tunamwandaa mwanafunzi huyu aje kuwa mbunifu katika kuzalisha vitu mbalimbali au utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Wanafunzi kupitia chuo cha VETA Dar es Salaam katika fani ya maabara wameweza kuzalisha au kutengeneza bidhaa za kilimo ambazo zitatumika sasa kwenda kupunguza au kuondoa zile athari za matumizi ya dawa za kemikali pamoja na mbolea. Kwa hiyo wametengeneza kitu ambacho kinaitwa organic fertilizer au mbolea za asili ambazo za vimiminika kama ambavyo inaonekana kwenye hii kifungashio. Lakini vile vile dawa hii tuliangalia hasa kuna changamoto kwa wakulima ya kuua au kuondoa ile rutuba kwenye udongo. Sasa kupitia mbolea hii tunaenda kuruhusu sasa kurutubisha udongo ili kuweza kusaidia mazao kwa wakulima yaweze kukua vizuri. Lakini vile hatujakaa mbali sana au hatujaenda mbali zaidi kwa kuweza kuacha watu ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali za UTI pamoja na fungus. Kwa hiyo wakawa wamebuni pia kutengeneza dawa nyingine ambayo inaitwa Lab Spray Disinfectant kwa ajili ya kuweza kupunguza au kuondoa kabisa athari ambazo zinapatikana kwenye miili yetu hasa katika magonjwa ya UTI, lakini vile vile kwenye fungus. Sasa nitoe wito kwa jamii kwa ujumla, hasa wazazi, kuweza kuwaleta watoto wao ambao wamemaliza darasa la 7 na wale ambao wamehitimu kidato cha 4 kuja kupata ujuzi, kuja kupata ufahamu juu ya masuala mazima yanayohusu ujuzi ili waweze kujiendeleza wao wenyewe, lakini vile vile kumsaidia kujikwamua kimaisha baadaye, kwa sababu anakuwa tayari na ujuzi wake. Kwa hiyo wazazi ambao wana watoto wamemaliza darasa la 7 waje wakati wasubiri matokeo, waje wapate angalau short course ili waweze kuwa na ujuzi pale wanapoenda form 1, wao tayari wana ujuzi wao wenyewe. Lakini kwa wale ambao wamemaliza kidato cha 4 pia wanapata fursa za masomo, wanaweza kujifunza masomo kozi za muda mrefu, lakini vile tuna short course ambazo zitawasaidia wao kuwa na ujuzi, anaweza akautumia baadaye kwa maisha yake wakati anaendeleza kimasomo.
Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA inakukaribisha kushiriki katika mafunzo ya matumizi, utunzaji na ukarabati kinga wa mashine za ofisini. Lengo ni kupata ujuzi muhimu wa kutumia, kutunza, kufanya matengenezo na kuhakikisha ufanisi wa mashine za ofisini kama vile printers, scanner, projectors na shaders. Umuhimu wa mafunzo haya ni kuboresha ufanisi wa shughuli za kila siku maofisini, kuboresha uzoefu wa watumiaji wa mashine za ofisini, kuokoa gharama za matengenezo ya utunzaji, kuongeza muda wa matumizi wa vifaa, kupunguza muda wa uandaaji wa kazi. Wahusika ni wataalamu wa IT, makatibu muktasi, mafundi wa vifaa vya kielektroniki, masijala na wahudumu wa nyaraka au wafanyakazi wote wanaotumia mashine hizi mara kwa mara. Washirika watapewa cheti cha VETA kitakachotambua umahiri wao katika matumizi sahihi, utunzaji wa ukarabati kinga wa mashine za ofisini. Jisajili sasa. Mtwara tarehe 20 hadi tarehe 24 Januari 2025, Dar es Salaam tarehe 10 hadi tarehe 14 Februari 2025, Mwanza tarehe 24 hadi tarehe 28 Februari 2025 na Arusha tarehe 10 hadi tarehe 14 Machi 2025. Gharama za mafunzo haya ni shilingi 650,000 kwa mshiriki. Hii itajumuisha uratibu, vifaa vya mafunzo, kifungua kinywa na chakula cha mchana. Washiriki watajitegemea posho za kujikimu, malazi na usafiri. Kwa usajili au ufafanuzi, wasiliana nasi kwa barua pepe pr@veta.go.tz au kwa namba za simu 0755 26 74 89 au 0769 92 00 19.
Mtazamaji, sasa tumefikia tamati ya kipindi cha leo. Kwa niaba ya wote waliohusika kutayarisha kipindi hiki, mimi ni kushukuru kwa kufuatilia na karibu katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni, ushauri au hoja, tuma ujumbe kwenda 0755 267 489 au barua pepe pr@veta.go.tz. Mimi ni Esther Mdoe. Kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine.